Mchawi mkuu, nishakuletea mjukuu wangu, nishakuletea mjukuu wangu Ernesto atakayerithi mikoba yangu, atakayerithi kiti changu cha kichawi. Yuko hapa Ernesto. Safi sana Bichau, hapo umefanya jambo la maana na umenifurahisha. Mchawi mkuu, agano tuliloweka mimi na wewe tumelimaliza. Naomba usije ukadhuru kizazi changu. Tayari nimekuletea mjukuu wangu. Naomba ukoo wangu uwache kama ulivyo.
Kwa hiyo we Bichau, kumleta mjukuu wako hapa aje arithi mikoba yako, unaona umefanya jambo la maana sana. Mbona si wenzio tumetoa baba zetu na mama zetu, afu bado hata tujapandishwa cheo hadi leo. Alafu wewe kumleta tu mjukuu wako arithi vimikoba vyako, unaona kama namna gani vipi unaweza kumpangia hadi mchawi mkuu. Unajiamini sana Bichau eti. Mchawi mkuu, hii sio fair bwana, anazingua huyo.
Kibori, naomba usingilie hili kwa sababu hili ni agano langu mimi na mchawi mkuu. Mchawi mkuu, mimi tayari nishamaliza kazi, na wewe ndio utakayefanya utambulisho wa mjukuu wangu katika kilinge chetu. Wachawi wenzangu, huyu mnayemuona hapa mbele yenu ni mjukuu wa Bichau ambaye anakaribia kufa aende zake kwa Sagodi. Anaitwa Ernesto na huyu ndiye atakayerithi mikoba ya bibi yake. Ernesto, karibu kwenye kilinge cha wachawi, karibu kwenye chama hiki cha wachawi, karibu sana.
Sawa, mi nimekaribia, lakini naombeni mniondolee huu ugonjwa kwanza. Mnataka mi nidhoofiki niwe kama mlenda kubanikwa? Niondoleni huu ugonjwa bwana, kama mmeshanileta huku sawa, ila niondoleni huu ugonjwa.
Ni kweli kabisa, mchawi mkuu, naomba umuondolee mjukuu wangu huo ugonjwa kwa sababu tayari ameshakuja kwenye chama cha kichawi na ameshakubali kupokea hiyo mikoba. Kwa hiyo naomba umuondolee huo ugonjwa. Bichau, funga mdomo wako, usinipigie kelele. Ulikuwa una thamani kwangu kipindi unafanya kazi kwangu, lakini kwa sasa hivi wewe ni takataka tu, yaani huna maana yote mbele yangu. Hata ukifa leo hata kesho, siwezi kuja kwenye msiba wako. Nilitaka utimize malengo yangu, na sasa kama unakufa huna faida yoyote kwangu. Tena usinipigie kelele, mimi ndo nitakayeamua nimponye siku gani, na sio wewe unipangie. Huwezi kunipangia mimi Bichau, huna faida yoyote, wewe ni uchafu tu kwangu. Tena usipige kelele katika kilinge changu, huna maana kwetu tena. Na kama hujui ugonjwa huu nitaenda kuutolea kilingeni kwangu pale ambapo mjukuu wako atakula kishundu changu kwa wastani ninaotaka mimi.
He, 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 mchawi mkuu, mbona kama sijasikia vizuri? Inawezekanaje huyu Ernesto aje leo tu unampa ofa kubwa kama hiyo ya kugusa kishundu chako? Sisi tumeingia hapa kwa miaka mingi sana, lakini mbona hujawahi kutupa hiyo ofa? Kwa nini unampa Ernesto ambaye ameingia leo tu? Ni kwa nini mchawi mkuu? Mbona kama unafanya upendeleo hapa?
Mimi najua ninachokifanya na hakuna wa kunipangia. Kila mtu na bahati yake. Bahati ya mtu usilalie mlango wazi, na kila mtu atakula kwa urefu wa kamba yake. Hayo ndo maamuzi yangu na hakuna wa kuyapinga. Na kuanzia sasa, yeyote atakayefungua mdomo wake kuniuliza uliza maswali atajua kwa nini kuku hakojoi.
Mchawi mkuu, kwa jinsi nilivyokuwa na upwipwi wa mwaka mzima, yaani nimekutembezea moto usiku mzima, lakini mchawi mkuu, yaani uliniita hapa kilingeni nije niirithi mikoba ya bibi yangu kwamba kazi yangu itakuwa ndio hiyo.
Na sio usiku wa kuamkia leo tu, yaani Ernesto, utaendelea kunipa raha siku zote, na leo hutarudi nyumbani, bado utaendelea kunipa vitu vitamu, utaendelea kunipa raha Ernesto. Na utakaponipa vizuri, ndiyo nitakutajia lengo la hichi chama chetu cha kichawi.
Mchawi mkuu, sauti gani hiyo sasa? Mbona bedi ulikuwa unaongea ka sauti fulani hivi kazuri kalaini? Hiyo sauti haiendani na wewe kabisa.
Usianze kunipanda kichwani, nisikilize. Baada ya yote hayo, nitakupa kazi moja nzito kabisa.
Malengo na kazi nzito. Hiyo kazi ni kazi gani mchawi mkuu? Hebu niambie.
Sikia Ernesto, Leo usiku utakaponipa raha tena, ndipo kesho asubuhi nitakupatia dawa uende nayo nyumbani. Haijalishi leo watakutafuta kiasi gani, lakini hutarudi. Kesho asubuhi utaenda, nitakukabidhi dawa ambayo utaenda kuiweka kwenye maji atakayokunywa baba yako na mama yako. Nataka uwaue, nataka wafe Ernesto.
Hapana mchawi mkuu, hilo swala haliwezekani. Yaani mi mtoto mdogo hata ububu wa shingo hujanitoka, unataka niwaue wazazi wangu niwe yatima? Hapana, siwezi kuwaua wazazi wangu. Wewe ulinileta huku ili nirithi mikoba ya bibi yangu. Hilo swala la kuwaua wazazi wangu limetoka wapi tena? Siwezi kuwaua wazazi wangu. Kama ni suala la kukula futa, mi nitakula futa vizuri, nitakukula futa vizuri mchawi mkuu, lakini hilo suala la kuwaua wazazi haiwezekani. Tena haiwezekani kabisa. Ufute kabisa kwenye akili yako. Nilikuja kwa ajili ya kurithi mikoba ya bibi na si vinginevyo. Aya, nimefika huku umenipa na kazi ya kukula futa. Nitakukula futa vizuri tu, ila sio kuwaua wazazi wangu. Siwezi.
Ernesto, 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 nimekuita mara tatu. Naona bado una kiburi cha kubishana na mimi. Nimekuambia lazima uchukue dawa na uweke kwenye ndoo ya wazazi wako ili wafe. Na kuuliza kwa mara ya mwisho, hiyo dawa utaiweka au hutaiweka?
Mchawi mkuu, naona Kiswahili hakikuingii. Let me speak English. I said that I can't do that stupid tomato. Siwezi kufanya huo upumbavu hata kidogo. Siwezi kuwaua wazazi wangu. Hilo naomba uliweke kwenye akili. Siwezi hata kidogo. Siwezi kufanya upuzi huo.
Ernesto, yani wewe utakaa kwenye laini tu, endelea kunengeneka, lakini utakaa kwenye laini. Nakwambia kama hutachukua hiyo dawa na kwenda kuweka kwenye ndoo ya maji ya baba yako na mama yako, utanijua mimi ni nani. Utanijua mimi ni nani, Ernesto.
Sasa mchawi mkuu, mbona tunatishana tena? Mi nimesema kuwaua wazazi wangu siwezi. Hiyo shughuli siwezi kabisa.
Sasa nisikilize, kama hutaichukua hiyo dawa na kwenda kuiweka kwenye maji ya wazazi wako, nitakwenda kukubadilisha jinsia na utakuwa wa kike Ernesto. Utakuwa wa kike. Na baada ya hapo, nina msukule wangu mmoja ana bonge la mashine, atakwenda kukushughulikia kisawasawa. Na hivi ana karibu miaka 2 sijampelekea mbunyi, lazima atakunyoosha. Si unajifanya mjanja eh? Utajua mimi na wewe mjanja ni nani. Sasa utachagua kusuka ama kunyoa Ernesto. Mume wangu, kweli haya ni maajabu. Sasa mtoto wetu atakuwa ameenda wapi? Alikuwa mgonjwa na hawezi kusimama hata hapo kitandani, lakini sasa hivi hatumuoni. Atakuwa ameenda wapi mwanangu? Mume wangu, tufanyeje mtoto wetu tumpate? Yaani tunaingia chumbani kwake kweli hayupo. Ameenda wapi?
Basi mke wangu usilie, manake mimi mwenyewe nazidi kuchanganyikiwa. Mtoto wetu alikuwa mahututi kabisa na alikuwa amelala kitandani. Nashangaa imekuwaje hayupo tena, na ukizingatia kwamba hakuna chochote tulichompatia, maana hospitali hatukupewa dawa, kwa waganga pia hatukufanikiwa. Sasa imekuwaje? Mtoto ameenda wapi? Ila mke wangu usilie, kwa sababu nimemtuma kaka yake akamtafute, atatuletea majibu muda si mrefu. Kwa hiyo usijali, tusubirie majibu ya ndugu yake.
Baba na mama, unajua kiukweli tukijaribu kuangalia hili swala limekuwa la ajabu sana. Ukiangalia kaka yetu Ernesto ni ghafla tu. Yaani ameumwa, amekuwa mahututi, ukimpeleka hospitali ugonjwa uonekane. Tumeenda hata kwa waganga ndio hivyo wanatufukuza. Yaani kiukweli ni jambo ambalo linafikirisha. Yaani kuna kitu ambacho kinaendelea hapa, kipo nyuma ya pazia, sisi hatuelewi. Haiwezekani. Alafu ghafla tena hatumuoni chumbani. Kiukweli kuna jambo kubwa hapa, kuna jambo zito ambalo sisi bado hatujaweza kulifumbua. Kuna kitu, lakini naombeni wazazi wangu tuwe na subra. Tuwe na subra, labda kaka atakuja na majibu ambayo yatatupa matumaini. Ila hili jambo ni la ajabu sana. Yaani mdogo wangu umeongea pointi kabisa. Baba na mama. Yaani Doreen ameongea kitu cha msingi sana. Kuna jambo ambalo lipo nyuma ya pazia ambalo sisi hatulielewi.
Lakini kikubwa naomba kila mmoja awe na subra. Tuwe na subra tu. Hata kama kuna jambo linaendelea, mwisho wake tutajua kila kitu. Kuweni na subra tafadhali sana, especially mama. Mama nakuona umepanic, lakini naomba sana utulie mama, tuzidi kuomba na imani kabisa tutapata mwafaka wa hili jambo. Mi namtaka mwanangu jamani, mi naona nyie mnaongea kirahisi tu. Mi ni mzazi eti napata maumivu ya ajabu. Mama jamani, hakuna mtu ambaye haumizwi na hili jambo. Usiseme labda unaumia peke yako, kila mmoja hapa anaumia na kila mmoja anatamani kumuona Ernesto akirejea hapa akiwa salama. Kwa hiyo tunaomba uwe mtulivu, tuzidi tu kumwomba Mungu, afu tumsubiri kaka akirudi, tutajua nini cha kufanya, tujue tutaenda tena wapi. Afadhali umerudi mwanangu. Ehe, hebu tuambie imekuwaje huko?
Yaani baba na mama, mambo ni magumu sana, mambo ni mazito, yaani huko nilikokwenda. Basi si nikafika njiani nikasema ngoja nianzie kwa Bichau, labda naweza nikamkuta. Lakini sasa nilichokikuta huko kwa Bichau, mambo hayasimliki kabisa. Yaani jamani, huko nimekuta jambo la kusikitisha sana.
Jamani we kaka, mbona unatutisha? Ni jambo gani tena hilo umekuta huko kaka?
Nimekuta Bichau amefariki dunia jamani. Unasemaje we mtoto? Mama yangu amefariki?
Jesus! Jesus! Jesus!